Mnamo mwaka 2023 Bwana Hudson Dickson alipokea kiasi cha shilingi milioni 19 na laki 1 kupitia kundi la watu wenye ulemavu. Lengo kuu lilikuwa ni kuanzisha mradi wa kiuchumi wa kumwezesha kujitegemea kama anavyoelezea.
Nimenufaika kwa mkopo kwa ajili ya mradi wa ufugaji samaki. Mradi huu nimenufaika mwaka 2022 23. Kwa hiyo huu mradi nimenufaika sana na ninashukuru sana kupewa 10% katika upande wa watu wenye ulemavu. Nimepata milioni 19 na laki 1 kwenye mkopo ambao niliwezeshwa, ambayo pia imeniwezesha kujenga bwawa na pia kununua vifaranga, pia na kununua mashine ambayo ilikuwa inaniwezesha kupushi maji kuingiza kwenye bwawa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vimeniwezesha kwa kupitia 10%.
Aidha, amebainisha mafanikio anayoyapata kupitia mradi wa ufugaji wa samaki.
Mradi huu upo unaendelea na mpaka sasa tumewahi kuvuna karibu awamu mbili. Tumevuna awamu ya kwanza tumepata milioni 5 na laki 5. Pia tulirudisha halmashauri jiji kidogo kiasi kikabakia, kwa sababu nimeajiri vijana ambao wananisaidia kazi katika eneo husika la mradi, wanalinda mradi. Pia nao tunagawana kiasi percent tunayoipata, tunanufaika. Kwa hiyo awamu ya pili nayo pia nimevuna, nimefanya kugawa 10% kiasi nikapeleka jiji kwa ajili ya kurejesha, na zingine nikawa naendelea kufanyia mambo ambayo yananisibu mimi sana sana, hasusan kusomesha. Nilikuwa na mwanafunzi nimemsomesha, alikuwa yupo form 4 mpaka kafikia hatua kafaulu, kaenda form 6, amemaliza, sasa hivi yupo chuo.
Afisa maendeleo ya jamii kata ya Hombolo Makulu Bi Benadeta Ndiamukama amewataka wananchi kutumia fursa ya mkopo wa asilimia 10 unaotolewa na halmashauri ili kujikwamua kiuchumi.
Niwaombe na wananchi wengine, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao hawajaweza kupata elimu hii waweze kufika ofisi za kata. Elimu inatolewa kila siku. Mikopo hii haina riba. Ukichukua milioni 19 unarudisha milioni 19. Hivyo niwaombe sana wasijikite kwenye mikopo ya kausha damu.
Katika kata ya Hombolo Makulu jumla ya vikundi 8 vimenufaika na mkopo wa asilimia 10, ambapo vikundi vya wanawake ni 5, vikundi vya vijana ni 2 na kwa upande wa watu wenye ulemavu ni kikundi kimoja. Kutoka Dodoma, mimi ni Lilian Leopold.